Nendeni mkapige kazi, maji yaje Mbeya. Vinginevyo kama maji hayafiki na nyinyi mkuu msirudi, maanake sisi hatutawaelewa. Vaeni sura za kazi. Mwaka 2023 ni mwaka wa kazi, sio mwaka wa maneno maneno. Maji ni uchumi, bila maji hakuna uchumi. Hakuna kiwanda ambacho hakitumii maji. Hata utumie kiwanda cha aina gani, lakini maji ni muhimu kutumika. Kote duniani maji ndiyo kiungo muhimu katika kuchochea uchumi wa wananchi wake. Hivyo hatuna budi kutekeleza matakwa haya yanayofanya rasilimali hii ya maji inakuwa endelevu. Ndugu wananchi wa Kalobe, kwa niaba ya mkoa Mbeya niseme tu kwamba nyinyi ni watu wa kipekee sana. Mnaendelea kutunza chanzo cha maji eneo hili la usafi wa mazingira, lakini pia mnaishi kwenye hali ambayo ina changamoto nyingi, lakini sisi tunawakubali kwa kweli, nyinyi ni miamba kweli kweli. Hongereni sana. Mheshimiwa Diwani, mimi nawaagiza Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira kuendelea kukusapoti kwenye shughuli za maendeleo kwenye kata hii. Chochote unachoomba wewe ni wa kwanza kupewa, kwa sababu ndio unalinda eneo hili ili maendeleo ya wananchi yaendelee kuwepo. Ili maendeleo yaendelee kuwepo, manake ni kwamba eneo hili lazima liwepo. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana kwanza kwa kushukuru kwamba Mheshimiwa Spika Dr. Tulia, mbunge wa jimbo hili, na mimi nasema kwamba muendelee kumuunga mkono, mnaye mbunge jembe kweli kweli na mchapakazi na mbunge wa mfano. Kwa hiyo jambo lingine ni kwamba muendelee kuisapoti Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mbeya. Yale yote wanayotaka kuyaendeleza katika eneo hili, pia na nyinyi muwe wa kwanza kuunga mkono. Lakini jambo lingine, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan imeamua kujenga zaidi ya kilomita 23 za lami. Mimi nadhani kwa huko tunakoendelea, sijajua barabara kama ipo kwenye mpango au vipi. Kwa hiyo sasa barabara hii ya Kalobe, kwa hii kazi ambayo mnaendelea kuifanya, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama pekee, mama wa shoka, ameamua kuleta barabara ya lami mpaka Kalobe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nyinyi sasa, maana yake mtafungiwa, mtajengewa kiwango cha lami ya kimataifa, lakini lami hiyo inaenda sambamba na taa zake. Kwa hiyo utapita kuanzia kule Itende wapi kule juu mpaka unafika huku, ni barabara ya lami ya kimataifa, sio ya kitaifa tu, ya kimataifa. Kwa maana yake ni kwamba Chama cha Mapinduzi kinatekeleza ilani yake ya uchaguzi kwa vitendo.
Na of course tumekuwa tukifanya hivyo kama ulivyosikia yeye mwenyewe amekiri kwamba tumeleta mifuko 50 kwa ajili ya kufanya maendeleo kwenye kata hii, lakini tutaendelea kushirikiana nao kwa kadri pia watakuwa na mahitaji, na sisi tunaona kwamba wanaishi mazingira ambayo yanahitaji kuhudumiwa kwa karibu, na tunafanya hivyo.
Wananchi, naomba tuendelee kwenda hivi. Kuna miti mingi na mashimo mengi, hakikisha umepata shimo na mti panda. Lakini pia tunao eneo kule ambako ndugu zetu wenye zile nguo kama za njano wanaelekea.
Ndio maana hata wao wanakiri kwamba tunawahudumia, wanafurahi, tunashirikiana vizuri.
Pia kule yako mashimo mengi na kila shimo ya wote.
Kauli mbiu ya maji tunasema RUWASA maji bombani. Na sasa tumeenda mbali zaidi, tumesema maji majumbani.
Ule wa mwisho nimesema niwekee mimi, nitaupanda kwa niaba ya Watanzania wote ambao hawajapata fursa ya kufika eneo hili la Kalobe.
Yaani hatutaki mama atumie muda mwingi sana katika kutafuta maji, atoke nje akute maji, afanye shughuli zake pale nyumbani, aweze kwenda kufanya shughuli za maendeleo ya kiuchumi.
Tupande miti, lakini tutunze vyanzo vyetu vya maji na zaidi tutunze
Kando yangu niko na afisa habari wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya, dada Neema Stanton, ndiye mwenye kitengo, na baada ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera kuzindua wiki hii ya maji, yeye analo la kusema.
ya leo
Katika hii wiki ya maji, sisi kama mamlaka tumetoa ofa ambapo mteja yoyote aliyesitishiwa huduma ya maji anatakiwa kulipa nusu ya deni la maji bila faini na anarudishiwa huduma ya maji.
kwa ajili ya tukio hili la leo, na tutakutana tena wakati mwingine, lakini zaidi tuwakaribishe kuingia wakati wowote eneo hili kwa kufuata utaratibu tuweze kujifunza, lakini zaidi tusaidie uhifadhi wa mazingira ya eneo hili.
Mara akilipa anarudishiwa hapo hapo. Hivyo wananchi wa jiji letu la Mbeya ambao wana maji, ambao hawana maji wamesitishiwa huduma, huu ni wakati wao.
Mnakaribishwa sana eneo hili la Kalobe wakati wowote.
Kama unadaiwa deni la maji na usitishiwa huduma ya maji, njoo mamlaka ya maji, lipa nusu ya deni bila faini, tunakurudishia kwa haraka zaidi.
Wewe njoo pale, liko eneo walinzi wapo, lakini wahudumu wa eneo hili wapo. Waambie mimi leo nataka kutembea hili eneo nilifahamu vizuri, watakuelekeza namna bora kabisa, lakini watatembea na wewe na kuelekeze haya mabwawa tunayoyaona yanafanyaje kazi mpaka tunasema yanatibu maji taka, yanafanyaje kazi.
Na ofa hii inaanza tarehe 16 leo na itaisha tarehe 22. Hivyo tuna wiki moja tu. Tunatoa wito kwa wananchi wote, yote anayesikiza, ni wakati wako sasa kuwa na maji. Hii wiki ya maji tunakuhakikishia tunakuletea maji nyumbani kwako.
Lakini zaidi ya yote niendelee kuwashukuru sana mama zangu, dada zangu, baba zangu, wajomba na mashangazi wote wa eneo hili la Kalobe ambalo mmeshiriki na sisi tukio hili la siku yetu hii
Hivyo usisite hii ofa, usikose maji katika kipindi hiki cha wiki ya maji. Changamkia ofa ili katika wiki ya maji uwe na maji nyumbani kwako.
Changamkia ofa wananchi, ili wiki hii ya maji upate maji majumbani, hasa hapo hapo kwako.
mahususi kabisa ya uzinduzi wa wiki ya maji kwa mwaka 2026. Niwatakie mchana mwema kwa wale ambao wanaelekea kwenye majukumu mengine, basi na Mungu akatutangulie.
Lakini mkuu wa mkoa anasema mwaka 2023 ni kazi, na hii ni kazi ya mamlaka ya maji. Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.